Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Saizi uko hapa.
Kaka, lakini ndo tuko msibani sasa. Na maji yakishamwagika huwa hayazoleki kaka. Tuwe na subira kwenye kipindi hiki.
Sikiliza, ngoja nikwambie, huyu anajua fika kila anaposafiri mzee wangu kwenda mikoani, anatakiwa yeye amwendeshe. Hii ina maana gani?
Ni sawa. Alikuwa na safari nyingine, alikuwa shughuli zake zingine za kufanya.
Lakini nisikilize ni kwa ziada. Oh, basi twende akakufukuze mbele yangu tuone kama ana uwezo huo.
Kuna jambo sio la kawaida limetokea.
Yeye akanieleza maneno ambayo yamenipa faraja kubwa.
Ndiyo.
Alinukuu maneno katika hadithi al-Qudus al-Jalil, akasema.
Na.
Si unajua safari ya baba kuelekea Tanga?
Unataka kuniambia nini wewe? Unataka kusema nini?
Ajali mbaya imetokea. Tumempoteza baba na mama.
Asalamu alaykum. Jamani, tupole wote, maana jambo akipanga Mungu hakuna kupangua.
Asalamu alaykum ya jamani. Jamani, ndio hivyo tena, kazi ya Mungu haina makosa. Yote ya Mwenyezi Mungu. Jamani, poleni sana kwa kumpoteza mpendwa wetu. Poleni. Ndio hivyo, sisi Waislamu msiba unapotokea tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ndugu zangu katika imani, ndio kama mlivyosikia bana, mzee wetu alipata safari ya ghafla akatoka kuelekea zake Tanga kwenye shughuli ya rafiki yake kipenzi. Njiani ghafla umetokea ajali hivyo.
Asalamu alaykum.
Salam salam.
Poleni.
Asante. Ndio hivyo tena imetokea. Kwa hiyo tumepoteza pale baba na mama, ndivyo kama mlivyosikia. Na mimi nimefurahi kwamba ni majirani wema mmejitokeza hapa inshallah. Sawa sawa. Rashid, ndani kuna mjadala unaendelea pale kati ya Sheikh Wali mabishano na kaka yetu kama unavyosikia pale. Wewe ni mwanafamilia Rashid, wewe ni ndugu yetu. Kwenye hili lililotokea cha kifo cha mzee, najua pia una maoni yako kutokana na jambo lililotokea, na kama Sheikh Wali anavyoshauri pale, umeona kwamba kule msiba ulikotokea Tanga kuna Waislamu, na Muislamu akizikwa anazikwa na Waislamu wenzie pale alikufia. Unaona? Sasa kaka anang'ang'ania kwamba tusafirishe mwili tulete huku. Mimi nilikuwa naungana na Sheikh Walid kwamba kule kuna Waislamu, basi tukahudhurie tu msiba wa baba yetu na sisi tukahudhurie mazishi. Wewe katika hilo maoni yako ni nini?
Nikwambie kaka Ahmed, mimi niko upande wako. Umeona eh? Niko upande wako kwa sababu tu yule ni Muislamu.
Ndio.
Umeona bwana, kuna haja gani ya kuja huku? Eh? Na dini haikatazi. Umeona, azikwe tu kule kule.
Na ndio maelekezo ya dini. Kwa hiyo uko pamoja na mimi kwenye hili.
Mimi niko pamoja na wewe.
Uko pamoja na mimi.
Niko pamoja na wewe.
Sawa. Sasa majirani msemaje jambo hilo?
Yaani 100 kwa 100.
Kule kuna Waislamu, sasa mtu amefariki kule Muislamu na Waislamu hapo si azikwe ahifadhiwe kule kule.
Ahifadhiwe tu.
Kahifadhiwe, sisi wengine tu tukasindikize tu kwa sababu Muislamu anazikwa na Waislamu wenzie. Basi inshallah tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio ishatokea hiyo. Lete mkeka. Lete mkeka.
Alaikum salam, karibu.
Asante. Vipi hali yako bwana?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naam bwana, mimi bwana unani uko peke yako bwana? Maana bwana mimi nina jambo zito sana nataka nikueleze. Sasa mimi nikadhani uko na Yusufu ndani.
Una jambo eleza tu. Yusufu nilikuwa naye hapa lakini ameshaondoka.
Sasa bwana una kifua lakini maana kwa sababu hilo jambo sitaki asikie mtu yoyote yule.
Mzee Musa, toka ulipotoka huko umenyanyua mguu wako mpaka umefika hapa. Maana yake umegundua kwamba mimi ndio mtu sahihi.
Ndio.
Sasa hebu tuingie ndani kwanza ukanieleze ili utimize hiyo azma yako.
Alafu bwana mbona tuingie ndani shemeji anione?
Sasa mimi jazba ilishanipanda, lakini umetumia hekima sana kuniambia hapana, hebu twende nje kwanza tukaongee kitu. Inachoniuma mimi kakaangu analeta mambo ya ajabu ajabu, hata kwenye jambo hili pia amekuwa mpinzani. Kwa nini lakini?
Kwanza sasa unajua usipaniki sana.
Muislamu gani huyu?
Unajua jambo hili kwa namna lilivyo. Kwanza wewe umesoma dini.
Naam.
Na mtu aliyesoma dini anakuwa anayepima mambo.
Naam.
Hata ukitazama katika Qur'ani Mungu amesema hivyo baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanafanana wale wenye kujua na wale ambao wasiojua?
Au sio hawafanani.
Manake hawafanani. Kwa hiyo Ziadi ni katika watu ambao hawajui kitu.
Naam.
Sasa wewe una dini, kwa hiyo tumia busara yako katika dini ili kuweza kuyaweka sawa mambo haya, na ndio maana nimepita faragha wakati ndani watu wanaendelea na mazungumzo ili tuweze kuyazungumza haya.
Naam. Sawa, nimekuelewa. Umenipa hekima. Maana nilikuwa nishapanga kwamba lolote liwalo liwe. Unaona? Hatuwezi kuendeshwa na mtu mmoja ambaye anataka yeye tu. Anachokitaka alichokielekeza ndio kile kiko. Hana busara. Sasa hebu nielekeze nini nifanye kutokana na hili.
Cha kwanza ninachokushauri, wewe jishushe.
Naam.
Wewe si alim, Mungu amekujalia umepatapata kidogo kusoma soma dini, kwa hiyo jishushe.
Naam. Naam. Naam.
Ukishajishusha, mimi Sheikh Walidi namfahamu, namfahamu kama shekhe, lakini baba yangu.
Naam.
Kwa hiyo naamini kwamba akikuona wewe umeshuka na umetumia busara, yeye anazo njia nyingi za kuweza kulimaliza hili jambo.
Naam. Naam.
Na sio baba tu, Sheikh Walidi ana watu wengine, kuna mashehe wengi watakuja ambao nao pia watajumuika katika kulisaidia hili jambo mpaka mkubaliane na Ziadi na mambo yakae sawa.
Sawa sawa. Naam. Hapo sasa mimi nimekuelewa vizuri sana, na hii inanipa picha namna ambavyo tutaishi baada ya wazazi wetu kuondoka.
Ndio. Ni kweli. Yaani tuna jambo ambalo unatakiwa ujifunze kutokana na haya na uweke akiba. Ikiwa haya nayafanya wazee bado wapo, manake baadaye anaweza kufanya vituko vikubwa.
Inshallah basi turudi na inshallah. Mzee Hafidh, subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Subiri. Hebu fanya subira. Najua uchungu ulionao juu ya hili linalotokea. Lakini pia wajua nani aliyofanya tukio hili na tabia zake zinajulikana. Kwa hiyo hebu fanya subira, wewe ni Muislamu salama. Wallahi vile, wallahi vile.
Ama kweli leo mimi ndo nimeamini mwenye hija amefariki. Eh? Mimi huyu wa kuambiwa sihusiki katika familia hii. Eh? Wakati mimi nimekuwa na baba yenu kabla nyinyi hamjazaliwa. Eh? Leo hii wa kuambiwa mimi kweli wa kunyimwa haki yangu ya kumsindikiza rafiki yangu katika safari yake ya mwisho. Kweli?
Baba, ndio maana nakuomba radhi mimi na siwezi kuvumilia hilo litokee. Haiwezekani. Najua urafiki wenu. Nakwambia tafadhali nisamehe mimi. Na hivyo nikuombe kitu kimoja baba. Tuepushe tushari hapa. Urudi nyumbani ukapumzike. Mimi nakuahidi nitakufuata mwenyewe na gari yangu. Twende wote, uende ukamsikize rafiki yako katika safari yake ya mwisho kwenye nyumba yake ya milele. Tafadhali.
Haya bwana.
Tafadhali baba, tafadhali. Naomba nikusindikize baba. Inshallah. Baba, sasa ndio kama nilivyokuahidi.
Ndio.
Tuepushe tu shari.
Rudi nyumbani kapumzike. Uwe na amani kabisa. Naomba amani itawale katika moyo wako.
Nashukuru sana.
Uwe ni Muislamu safi.
Kweli.
Naam.
Basi
Msamehe huyu kijana, hajui litendalo.
kweli.
Sawa sawa. Basi kapumzike. Haya inshallah. Haya, wahadha salamu alaykum.
Amina.
Haya inshallah.
Shukrani sana.
Haya inshallah. Haya inshallah.
Ehe, afadhali nimekuona na afadhali umerudi kaka.
Sasa wewe unalipi wewe kigeugeu msaliti? Unataka kuniambia kitu gani? Kwani hujui msaliti?
Kaka, usaliti wangu mimi ni nini? Kigeugeu changu mimi ni nini? Mbona umenishambulia sana? Mimi nataka kujua tu. Kwa nini wewe na kaka Ziad hamwishi malumbano? Kwa nini nyinyi jambo hamwezi kuamua nyinyi wawili likaenda? Kwa nini lakini?
Kwani jibu la swali hilo ulijui? Kakako atudharau sisi, anadai ni profesa. Yeye ni msomi. Kwa hiyo wengine wote ni wajinga, yani mambolula fulani hivi. Haiwezekani iwe hivyo. Kila kitu yeye yuko juu, kila kitu yeye yuko juu kwa sababu tuna yeye mkubwa. Hii si sawa. Analotaka yeye ndio hilo liko sahihi. Sisi wengine tukiongea sio sahihi. Sasa inakuwaje?
Lakini kaka naye kazidi. Ili mimi naliona kabisa kaka naye kazidi bana. Mambo ya usomi. Unajua kuna wakati mimi ananiboa. Ila nashindwa tu, maana naye akawie kupiga watu vibao, ndo hichi tatizo lake. Yaani mwenyewe sielewi kwa nini.
Rashid, usinipake mimi mafuta kwa mgongo wa chupa.
Na
Wewe mwenyewe ni kigeugeu na unajua wewe ni kigeugeu. Hauna msimamo. Mara leo cheusi, mara cheupe, yani hueleweki. Kwangu upo, kwa kakako upo. Hauna njia moja uliyoishika. Vipi bwana, bora unyamaze usiongee. Ukiongea unazidi kushuka thamani.
unasema?
Ngoja nisikie. Kaka. Kuna nini tena? He? Sasa si.
Kaka. Nyinyi mnatusababisha kila saa tunakaa vikao haviishi kwa sababu yenu mnazunguka zunguka tu.
Naam. Malumbano yamezidi na hayana maana yoyote. Hapa jambo la msingi ni kuzika. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kashatufundisha kwamba haqqul muslimi ala almuslimi sittu, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ziko sita. Ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapoonana naye unamtolea salamu. Ya pili, wa idha daaka faajibhu, akikuita umwitike. Ya tatu, wa idha stansahaka fansah lahu, anapokuonya uonyeke, yani anapokupa nasaha unasahike. Ya nne, wa idha atasa fahamidallah fashammitu, akipiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, basi wewe muombee rehema za Mungu. Akisema alhamdulillah, wewe utamwambia yarhamukallah, na yeye atakwambia ghafara Allahu laka wa salaha balak. Yani Uislamu ni kuombeana dua, kutakiana kheri. Na ya tano, wa idha maridha fa'udhu, anapouma ukamkague. Na ya mwisho, wa idha mata fatba'ahu, anapokufa ukamzike, usindikize jeneza lake. Kwa hiyo la mwisho kabisa, maamuzi ya mwisho ni kwamba kesho insha Allah asubuhi tunasafiri kwenda Tanga. Kule kule tutajua kama kubeba maiti zile kuleta huku kuzika huku au kuzikia kule kule.
Inshallah. Ba mdogo, kaka, mimi naliunga mkono hili la Sheikh.
Kesho twendeni Tanga inshallah. Basi takalokuwa liwe tu.
Hata mimi Rashid kwa upande wangu mimi nimeliunga mkono na wala sina kipingamizi chochote kwenye hili. Asubuhi na mapema Tanga.
Naomba mnisikilize. Utaratibu haujabadilika. Kama nilivyosema mwanzo, msimamo wangu ni ule. Tutakwenda Tanga, tutabeba miili, tutaileta hapa, tutazika hapa. Na hilo swala la chakula sitapenda, sijui Waislamu sijui nani, watu wahangaike hapa, walete kuni, walete kani moshi hapa. Cha msingi nimeshapigia watu wa catering, watakuja hapa, watu wataseviwa. Na ningependekeza watu wajisevie wenyewe, tufurahie mambo ya mtu akifa sasa hivi, pawe kama pana hali fulani hivi ya kuondoa wasiwasi, watu wale vizuri, mambo ya kupeana utaratibu wa Kiislamu ule uji. Nimeongea na catering, watu watakula vizuri, hata kama tutakuwa na siku tatu nne ya Tanga ndugu. Nadhani shehe umenielewa.
Nimekuelewa, lakini inachotakiwa Kiislamu, kwa sababu sisi ni Waislamu, hatutakiwi kufata mambo ya wazungu. Sisi tunatakiwa tufate Mtume Muhammad alivyotufundisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inavyotakiwa kwamba mtu akifiwa sio ahangaike, anatakiwa akirimiwe. Kwa hiyo chakula kiletwe na majirani ambao ni Waislamu wenzetu namna hii.
Mimi nadhani hapo tumemaliza shehe. Hiyo mambo mimi sitaki watu wahangaike hapa. Ndio neno langu. Mambo ya dini, taratibu za dini tukubali wakati mwingine, wakati ushapita. Vitu vingine tukubali, acheni vipite. Bwana, tumemaliza hichi kikao. Au kuna la ziada bwana?
Nadhani mimi naungana na Sheikh kama alivyozungumza kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kesho sote inshallah, basi kwenda zetu Tanga. Huko tutajua huko huko kama kurejesha mili hapa au kuzika huko huko, ahla sahla. Kikubwa dua.
Shamaliza hiyo.
Kama nilivyoongea awali hapo kabla sijakaa kwamba kuna jambo nataka unishauri. Na msingi wa maneno yangu ni kwamba
Sasa ukiendelea kunifanyia mafumbo, mimi nitakusaidiaje? Nini tatizo?
back my point ni kwamba mimi nimefikiria kuoa na hilo ndio limenifanya kuja hapa kuomba ushauri kwako.
Nimeambiwa mke wangu yupo hapa hapa jijini na kuna mtu anaishi naye.
Lakini leo si ndio siku ya kusoma wasia wa mzee Mwenye Hija?